Mtazamaji wa Maputa TV, niko sehemu ya tukio la lilipofanyika uchaguzi wa Askofu TAG Songwe Mashariki, lakini naenda kuongea na baba askofu mstaafu sasa ambaye alikuwa ameshika kijiti cha uaskofu jimbo la Songwe Mashariki. Yeye ataenda kuzungumza mawili matatu ambayo yuko nayo, lakini pia tunaenda kufahamu ni kitu gani ambacho yeye anajisikia kusema na watu. Baba, Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumeona uchaguzi umeendelea hapa, lakini pia kumekuwa na mabadiliko kidogo ya uchaguzi huo hapa ambapo askofu amekuwa mwingine. Kwa upande wako baba, wewe umelipokeaje?
Kwanza ninamshukuru Mungu sana kwamba amenifikisha hapa kama kiongozi wa jimbo, na mimi ndio nimekuwa mwasisi wa jimbo la Songwe Mashariki tangu 2019. Wakati huo kabla ya hapo mimi ndiye katibu, nimekuwa katibu wa jimbo ni Kusini Magharibi. Tumeendelea na kazi nikiwa chini ya askofu marehemu Mwaisabila. Imeenda Kusini Magharibi, imekuja kuzaa jimbo la Songwe. Mimi nimeendelea kwa katibu wa jimbo la Songwe, na baadaye Mungu ameliongeza kanisa, limegawanyika, limekuwa Songwe Mashariki na Songwe Magharibi. Nimekuwa chini ya Askofu Kalinga wakati ni jimbo Songwe moja, lakini ilipogawanyika kuwa Songwe Mashariki na Magharibi, mimi ndipo nilipoteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Songwe Mashariki, jimbo jipya. Hiyo ni 2019. Kwa hiyo nimeendelea nalo hadi 21 ulipofanyika uchaguzi wa maaskofu wa jimbo, nikachaguliwa kuwa askofu wa jimbo hili Songwe Mashariki, na nimekuwa hivyo mpaka 2024 ambapo makamu wangu yeye ndio sasa amechaguliwa kuwa askofu wa jimbo hilo. Nimejisikia vizuri sana kwa sababu tangu wakati wote huo tumeendelea kuifanya kazi ya Mungu, na jimbo letu limekuwa ni moja ya majimbo bora. Tuna majimbo 71 TAG nchini. Jimbo letu la Songwe Mashariki lipo kwenye majimbo 10 bora tangu tumeingia mpaka hivi, nalikabidhi naliache likiwa miongoni mwa majimbo 10 bora kati ya 71. Kwa mimi nimejisikia vizuri, nimekuta kwamba nimetua mzigo muda wote. Nimekuwa kiongozi wa jimbo zaidi ya miaka 20, zaidi 22 mimi ni kiongozi wa jimbo. Kwa hiyo ninapofika jana kupokelewa na huyu makamu wangu, nimejisikia vizuri, nimejisikia raha na sina wasiwasi, kwa maana kwamba huyu amekuwa makamu wangu na katibu nilikuwa naye anaendelea na mtunza hazina, wana uzoefu tayari wa kuweza kusimamia kazi. Ninachowaombea tu kwa Mungu kwamba waendelee kushikamana ili jimbo letu lisitetereke, kwa maana limekuwa ni jimbo la mfano. Hata askofu mkuu wakati wote amekuwa anatoa ni reference Songwe Mashariki, kwa maana kwamba hatujawahi kukwama katika eneo lolote, idara zinafanya vizuri kwa ujumla wake. Kwa hiyo nimejisikia vizuri napopumzika sasa na nimeshapunguziwa majukumu.
Baba, asante kwa muda wako. Vingi ambavyo nilitamani niulize umevijibia. Ubarikiwe sana. Labda kama utakuwa na kitu ambacho kitakuwa ni cha kuwaambia sasa hawa viongozi ambao wameingia sasa hivi madarakani.
Hawa viongozi wanaoingia nitakuwa na muda nao hivi, nitakuwepo ofisini miezi miwili, kwa maana katika huu muda nitahakikisha nimekaa nao, kwa maana kwamba tunapokabidhiana na ninao wosia hasa kubwa umoja na mshikamano, na kwamba hawa wajue shida za wachungaji. Mimi nikikwambia mwandishi, tangu 2003 nimekuwa kiongozi ngazi ya jimbo, zimepita chaguzi, lakini nimeendelea kuchaguliwa na kuchaguliwa. Siri kubwa ni ule tu kuwa mkweli na mwaminifu kwenye eneo langu la kazi na kukaa vizuri na wachungaji.
Baba, ubarikiwe sana na asante kwa muda wako.
Amina.
Naam, mtazamaji wa Maputa TV, nilikuwa na askofu ambaye tayari ameachia ngazi kwa mtu mwingine, na yeye alikuwa askofu wa TAG Songwe Mashariki Jimbo, na huyu baba yeye ameongea mengi sana ambayo tumemtazama na tumeshuhudia. Ameongea mengi ambayo unaweza kujifunza kitu kama mchungaji, kama askofu unayetarajia kuwania nafasi kama hizo hapo. Bana, mimi sina la ziada, naitwa Maputa wa Maputa TV.